Baada ya klabu ya Simba kuweka kambi pale nchini Morocco kwa ajili ya msimu wa 21-22, mabingwa tetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba wameanza safari ya Agosti 28 kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya msimu mpya. Hivi sasa wametua kunako uwanja pale Dubai katika maandalizi ya kuja Dar es Salaam, ambako muda mchache ujao tutapokea taarifa rasmi kuhusiana na kutua kwao jijini Dar es Salaam. Safari yao hiyo ni safari nyingine ya kuja kufanya maandalizi ya mwisho kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Hii ni kutokana na maandalizi yao yaliyofanya pale Morocco, wakieleza kwamba bado wanakuja tena kumalizia season 2 hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni kitu ambacho kinasubiriwa pia, ni wapi, ni kituo gani, na hili lilitolewa na ofisa habari wa klabu hiyo, namzungumzia Ezekiel Kamwaga, mara baada ya kuweza kueleza mbele ya wanahabari kuhusiana na nia yao hiyo ya kwenda kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa maana ya maandalizi yao ya kuweka vizuri, kuhakikisha kila kitu kwa upande wao pia kinakwenda salama salimin katika maandalizi ambayo yanaweza kuangalia na kutengeneza uhusiano mkubwa baina ya kambi yao hiyo ya pili na wachezaji ambao wameenda kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo watawasubiri wachezaji walioenda kwenye timu za taifa. Wachezaji wa Simba wameendelea kurejea kutoka wakitokea nchini Morocco walikokuwa wameweka kambi kwa ajili ya msimu ujao. Kundi la kwanza la Simba limerejea kwa ajili ya kujiunga na kambi ya timu ya taifa Tanzania ambazo zitacheza na mechi za kufuzu kombe la dunia lileo ambayo ilirejea kundi la pili, huku pia wengine wakitarajiwa kuweza kurudi hii leo. Simba na Young Africans waliweka kambi nchini humo kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam. Wachezaji wa Simba pia waliorejea ni Ali Salim, Ibrahimu Ajib, Henock Inonga Baka, Yusuf Mhilu, Chris Kope, Mutshimba Mugalu, Jimson Mwanuke pamoja na Abdul Samadi. Msafara huo ulirejea na kocha msaidizi Selemani Matola na kocha wa makipa Milton Minov. Hata hivyo pia wachezaji hao walirejea, walionekana kutokuwa na muda na mtu, kila mmoja akipita kwa sehemu yake. Ajib Ali na walionekana kuongozana wengi, kila mmoja akiwa amepata ama akiwa amepanda kivyake. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia pasina shaka yoyote vinaweza kwenda salama salimin, kwa maana maandalizi ambayo umewafanya kule na haya ambayo watakuja kuyamalizia hapa, ambako bado hatujafahamu kwamba ni wapi watakwenda kuweka kambi yao hiyo, na mwisho wa siku pia kuweza kuendelea kujiandaa vizuri kwa tamasha la kibingwa la Simba Day ambalo litafanyika Septemba 19 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni jambo linalosubiriwa kwa hamu kubwa sana na wadau wa soka na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitaenda kuchukua nafasi, lakini vyovyote vile ni mambo ambayo yanaweza kuchukua nafasi katika upande huo mara baada ya baadhi ya wachezaji kuelekea kwenye timu zao za taifa, na hivyo kocha aliamua kuweza kuvunja kambi hiyo na kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania ili kuweza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kujiandaa na kuweka sawa kambi yao hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa ndio itakayoenda kuwa ya mwisho kabla hawajaelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kabla hawajahakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye michuano ya hapa nyumbani kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ukitazamia kwa maana ya kuangalia kombe la FA na mashindano tofauti tofauti yanayowakabili klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini vyovyote vile tunatazamia na kuweza kuona kitu gani ambacho kwa upande wao, upande wa Simba, lakini upande wa maandalizi, kocha mwenyewe Didi Gomes da Rosa, je, ameridhika na maandalizi ambayo amefanyika? Na hivyo ambavyo ameagiza uongozi kuweza kumwandalia sehemu nyingine ya mazoezi ambayo kikosi hicho cha Simba sasa kimefika salama Dubai, na muda mfupi kutoka sasa kitaanza safari kurudi Tanzania, ambako kwa kiasi kikubwa pia inasubiriwa kwa nia kubwa na mashabiki kuweza kuona kinatua salama salimini, na hawajakishuhudia kama wiki mbili tatu hivi. Hawajawaona wachezaji wao kwa sababu ya ripoti walikuwa wanawashuhudia kwenye picha tu, lakini ripoti mbalimbali ambazo zilikuwa wakizipokea ni kwa njia ya picha, na hivyo rasmi sasa watawapokea ama wataanza kuwaona wachezaji wao kama kambi itawekwa sehemu ambayo wanaweza kuwashuhudia na kuwaona wachezaji wao ambao kwa kiasi kikubwa pia watatua hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni hamu na kiu kubwa ya mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kuwashuhudia wachezaji wao kunako siku ya Simba Day, ambayo nayo itakuwa siku bora zaidi ama siku nzuri zaidi kwa upande wao na mengine tofauti tofauti. Lakini vyovyote vile ni kwamba tayari kila kitu kwa upande wa Simba huko walikotoka Wameweza kukamilisha, na ndio maana kocha Didi Gomes da Rosa ameweza kuruhusu kuvunja kambi. Hii ni kutokana na baadhi ya wachezaji wengine kukosekana walienda kwenye timu zao za taifa, na hivyo pia kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya kila kitu kwenda vizuri na kuwa salama salmini kwa upande wao na kuweza kufanya kila ambalo ni maandalizi kwa upande wao yamekwenda vizuri. Wamecheza michezo miwili ya kirafiki, michezo ambayo kwa kiasi kikubwa pia inaweza kuwa imewafundisha ama imewapa funzo benchi la ufundi pamoja na kocha mwenyewe kwa ujumla pamoja na wachezaji kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia amecheza mchezo dhidi ya FAR Rabat ambao walitoka 2-2 kunako mchezo huo waliotoshana nguvu, lakini mchezo wa pili ulikuwa hivyo hivyo dhidi ya Olympique Club kutoka pale pale Morocco ambako alicheza nao na kutoka sare ya 1-1, mchezo ambao pia unaonekana kwamba uliwapa funzo kocha Didi Gomes da Rosa kuweza kukifahamu na mapungufu ya kikosi chake yako wapi, na mwisho wa siku pia, na ndio maana ameamua kuvunja kambi na kurejea sasa ili kuwasubiri waungane kwa pamoja kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho kwa pamoja ambayo yatawafanya kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuingia kwenye mwendelezo wa kuona namna gani na nini ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya moja kwa moja ili kuhakikisha kila kitu kwa upande wao kinakwenda vizuri na salama kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekwenda huko Morocco na ndivyo ambavyo maandalizi yamefanyika. Walikuwa wakifanya mazoezi asubuhi na jioni kama ambavyo ripoti kwa tukizipokea pia kutoka kwenye vyanzo vyetu vya taarifa kutoka hapo Morocco, na hivyo wanarejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Sijajua atakwenda wapi. Je, itakuwa ni Mwanza ama Zanzibar? Ni jambo tutakalosubiri kuweza kulishuhudia pia moja kwa moja. Unafahamu kwamba kule Morocco hakukuwa na msongamano ama mwingiliano wowote wa mashabiki na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio maana hakuna video ambazo zimevuja za mazoezi. Ni zile walizokuwa wakitaka Simba wenyewe ziende hewani ndizo ambazo kwa tukizipata, kwa sababu hawakuruhusu hata waandishi wa habari kuweza kuingia kunako mazoezi hayo, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia tukisubiri kuweza kuona baada ya kuweza kutua hapa nyumbani pale utakapoweka kambi, kama itakuwa ni karibu katika mikoa ya hapa, maanake tutashuhudia moja ya mikusanyiko na mashabiki wakitaka kwenda kushuhudia wachezaji wao na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kipo katika wachezaji wao wapya waliosajiliwa, akiwemo kina Pape Ousmane Sakho anayeonekana kuwa hatari zaidi, lakini pia kina Peter Banda Kinda huyu, lakini Duncan Nyoni na wachezaji wengine mbalimbali ambao wameweza kusajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Vyovyote vile mabingwa waliendelea kujifua na kupata sare ya pili, na hivyo wamerejea nyumbani ama warejea nyumbani kuweza kuona ni kitu gani ambacho kwa upande wao pia kimeweza kukaa sawa. Kila kitu kiko vizuri, mambo yakoje? Acha tusubiri kocha Didi Gomes mara baada ya kutua hapa nyumbani, kipi ambacho atakitoa kama sehemu ya announcement yake kwa wanahabari na kutueleza moja kwa moja popote pale ambako yeye atakuwepo, na kila kitu tutaweza kukifahamu kwa kiasi kikubwa kwa mantiki hiyo. Manake tunasubiri kuweza kusikia kauli yao mara baada ya kuweza kutua ni wapi watakapoelekea, huku akiendelea na maandalizi ya Simba Day ambayo itapigwa tarehe 19 Septemba, ambako siku ya wananchi yenyewe itapita, itakuwa imeshapita kabisa, na mara baada ya hapo watakuwa wamebakisha kama wiki moja kasoro hivi kwenda kwenye ile siku ya ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama Ngao ya Jamii. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niandikia hapo, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika moja kwa moja bila tatizo la aina yoyote ile. Uko vizuri, kwa salama? Basi endelea kuwa nasi, kisha kwamba umesubscribe. Kama bado, basi hakikisha una subscribe.